Wapi wewe unajitafutia nguvu za kiroho? Ni wapi ambapo umejitengea muda wa kutosha? Mungu akaniambia, mwanangu, nataka muda na wewe. Nikamwambia, Bwana, sielewi. Siku akaniambia, nina nafasi, muda unao. Nikamwambia, okay, I'm ready. Listen to me. Muda haututoshi. Nawapa mambo manne Mungu aliyoniambia. Na haya aliniambia mwaka 1997 nikiwa niko Dodoma. Mwaka 97 alinitokea akaniambia mambo yafuatayo yanaweza kukusaidia. Nilikuwa niko njiani natembea, nimebeba Biblia yangu naenda kwenye kuwahudumia wanafunzi. Ni mwalimu bado, mwaka 97 anafundisha. Aliponitokea njiani nimebeba Biblia, nikasikia sauti kaniambia, mwanangu. Nikasimama. Akaniambia, nataka nikuinue viwango vingine. Hivi kumbe kuna viwango. Cheki mwenzako, mwambie kuna spiritual levels and standards. Ukikuta mtu mara amezini karudi kutubu, hiyo ni level ya chini sana ya mtu ambaye yuko kanisani. Ukikuta mtu ni mwongo, ni level hiyo. Kuna level ambayo hata kwenda mbinguni ni utata, ila yuko kanisani anafanya na huduma zile za kawaida. Hamjambo. Najua sasa ndio mnaanza kunielewa hapo, ndo namaliza. Kuna levels. Hivi ukiona mtoto kapengea kamasi huku unashangaa. Kapenga kamasi akaacha kwenye shavu unashangaa. Kwa nini? Ni utoto, akikua atapanga, atapenga vizuri. Musa akawa ana muda wa kwenda mbele za Mungu peke yake peke yake. Maneno Mungu aliyoniambia ndio ambaye nitawaambia hapa, mniambie nimeruka. Akaniambia number 1. Aliniambia kwamba unataka nikupandishe viwango? I said yes, I want. Akaniambia namba 1, vaa kama mtumishi wangu. Vaa kama mtumishi wangu. Mimi aliniambia hivyo. Akaniambia zungumza kama mtumishi wangu. Tembea kama mtumishi wangu. Ishi kama mtumishi wangu. Nikaahirisha ile safari nilikuwa naenda, nikarudi chumbani, nikamwambia mzee, naomba unifafanulie haya mambo. Nikarudi, kaingia chumbani, nikapiga magoti, nikaandika mahali. Niliomba sana kwamba watumishi wake wanavaaje, wanatembeaje, wanazungumzaje, wanaishije. Jesus love us. Wangapi wanaishi kama watumishi wa Mungu? Among you. 10% Yesu anataka tuwe watumishi wake, na uhusiano wetu na Mungu utaboreshwa. Siku moja akanitokea tena akaniambia, mwanangu, nataka nijifunue kwako. Akaniambia, weka mikono yako namna hii. Niko peke yangu chumbani. Akaniambia, nataka niweke nguvu zangu kwenye mikono yako. Unajua nguvu zake ni nini? Anointing. Nilinyosha mikono hivi. Oh. Niliona, nilijisikia pale machozi yalianza kunitoka, niko peke yangu chumbani. Biblia inamtaja Musa, inasema alikuwa na desturi. Na desturi yake alikuwa ni mtu ambaye anajua kutafuta uso wa Bwana kama yeye. Kwa kila wakati alipokuwa anajisikia kukaa uweponi mwa Bwana, alitengeneza mazingira, anatoka nje ya mahema ya kawaida, kwenye mazingira ya kawaida anajitenga, akatengeneza hema, akaita ni hema ya kukutania. Come on. Na hii hema sio ya kukutana na marafiki zake, ilikuwa ni hema maalum Ya kukutana na Mungu. Ni lazima uwe na mahali na wakati uliojitengea wa kukutana na Mungu kama wewe. Lazima kama unataka kutoka hatua moja ya kiroho kwenda nyingine, huduma yako ibadilike, maisha yako yawe ya tofauti, lazima ujisacrifice na ujitenge. Musa akawa na muda wa kukaa na Mungu na Mungu akajifunua kwake. Sikiliza, kijana mmoja Joshua, wakati uwepo wa Mungu, wingu limeshuka, Musa alipoingia kwenye uwepo wa Bwana akazungumza na Mungu, kijana mmoja alikaa pembeni anaitwa Joshua. Musa anaondoka, Joshua akarudi pale uweponi akasema, hivi hapa kulikuwa kuna kitu gani kinaendelea? I want to learn from Moses. Woo. Tell your neighbor, learn from experienced people. Hai! Umejifunze kwa walioshinda. Jifunze kwa waliofanikiwa. Jifunze kwa waliosimama. Kaeni uweponi mwa Bwana na Bwana atawasaidia.